Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Fim Online, tuko hapa kupeana zile taarifa zote za kiburudani ambazo zinawahusu masta wetu wa kila siku kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania. E bana, baada ya mwanadada Rita kulianzisha vagara jipya kwenye mtandao wa IG pale kwenda Insta Live kuonekana kutupa madongo makali kuelekea kwa Zuchu. E bana, baada ya Baba Levo kuingilia hili swala kuonesha kutopendeza nalo, mashabiki nao bwana wameonekana kumpinga sana mwanadada Rita, wakimwambia kwamba anapoteza muda wao, kwani Diamond na Zuchu mahusiano wa kwanza leo ni miaka mingi sana imepita, na Diamondplatnumz ametoka na watu wengi sana wazuri kushinda hata Zuchu, lakini mwisho siku wote wakapita, Zuchu akabaki. Kwa hiyo mashabiki bwana wamemsii mwanadada Rita aendelee na biashara zake nyingine, ila akiendelea na masuala haya kuonekana kuwa serious sana na Zuchu, basi atapoteza muda wake, na kumwambia kwamba Zuchu ni msichana ambaye anapendwa dhahiri kabisa na Diamondplatnumz, licha ya mambo mengi kutokea kati yao. Sometimes wanagombana wakiwa kama wanadamu, lakini mwisho siku wanajua makosa yao, wanajishusha na wote wanakuwa wapo sawa. Hivyo mashabiki wameonekana kabisa kumpiga kijembe fulani hivi mwanadada Rita kwa kumwambia kwamba anapoteza muda wake na MB zake za bure kabisa, kwani Zuchu ameshavuka huko. Zuchu sasa hivi ni machwadi, ameshakuwa anaelewa ni kipi anakifanya. Sasa yeye Rita akiendelea na haya yote ambayo yanaendelea, basi mwisho wake mbaya. Lakini pia hawakuishia hapo, wakamsii Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamondplatnumz kwamba aache chokochoko, anaweza akaharibu mahusiano ya kaka yake. Yani tunafahamu Esma Platnumz na Zuchu hawaelewani hata kidogo, ni watu ambao wameonekana kupingiana kwa kila kitu ambacho mmoja wao atakuwa anakifanya. Tunafahamu kwamba yeye Esma Platnumz dada yake na Diamondplatnumz alimwalika wifi yake, yes, yeye mwanadada Rita kwenda kupata iftari pale kwake. Hakuishia hapo, pia tukaona alimpatia mavazi, lakini pia Rita naye baada ya hapo akashukuru bwana kuelekea kwa Esma Platnumz na kusema kwamba wifi asante, kwa kumaanisha kwamba yeye Esma Platnumz ni mtu ambaye wifi wake ambaye anamkubali ni Rita, sio Zuchu. Sasa hii ni wazi shahidi kabisa kwamba Esma Platnumz naye anahusika kwenye mambo yote ambayo Rita anazidi kuyafanya. Kwa hiyo bwana, mashabiki wameenda kumsii, yes, mwanadada Rita pamoja na Esma Platnumz waache kupoteza muda, kwani Diamond na Zuchu hakuanza kugombana leo, wamegombana mara nyingi sana. Wakigombana basi sometime huwa wanajua makosa yao, wote wanakaa chini wanarudi pamoja. Kwa hiyo bwana, mashabiki bwana, tukimjumuisha na Baba Levo wameenda kumsii yeye Rita aache, atulize mambo yake yote, afanye mitikasi mingine. Akiendelea kwa ambacho anachokifanya basi atapoteza muda wake. Ajue kabisa yeye Diamondplatnumz Shema Ansuli ajaanza kugombana leo na mwanadada Zuchu, na Zuchu anaonekana ni mwanamke ambaye ana roho ya kijasiri sana, kwani mengi anafanyiwa na Diamondplatnumz, lakini pia mengi anafanyiwa na familia pia ya Diamondplatnumz, lakini aonekane kukatishwa tamaa hata kidogo kwenye mahusiano yake ambayo yeye mwenyewe ameamua kujisacrifice kuingia kwa miguu miwili yote mazima kwa Diamondplatnumz. Sasa hao ni mashabiki bwana, wametoa ujumbe mzito kwa mwanadada Rita mrembo kabisa kutoka hapa mipaka ya Tanzania. Yes, kwamba aache kabisa masuala ya kumfuatilia Zuchu na Diamondplatnumz, atapoteza muda. Sasa kabla hujaendelea, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata taarifa muhimu na muendelezo kama hizi, lakini pia comment yako ni muhimu. Mimi naitwa Adi Mswati kutoka Fim Online, mpaka pale baadaye, bye bye.